Kenya mpya inawezekana. Nchi ambayo kuna raha na ustawi, na inawezekana.
Tunaelewana? Na mimi nataka kuambia ndugu yangu Godana Abdi Guyo, ikifika tarehe 10 mwezi wa 8, gavana wa Isiolo atakuwa Abdi Ibrahim Hassan.
Kama uko na nia tofauti, tunasema utaenda kutafuta kaunti nyingine. Wangapi wamekubaliana na mimi? Nikisema harambee, mnasema Azimio. Harambee! Harambee! Wazee hoye! Kina mama hai! Yangu ni machache. Kwanza nataka kukaribisha waziri wetu Munya. Wapi makofi ya waziri Munya? Ya pili, nataka kushukuru kijana wetu KT. Wapi nduru ya KT? Mimi ujumbe yangu ni moja na nitaiweka hivi. Hii kura ya tarehe 9 mwezi wa 8 tutafanya uamuzi ambaye itatupatia maendeleo na usalama kwa safari moja.
Wewe uzaliwe maskini, uzaliwe tajiri, uwe chokora, uwe nini, uko na nafasi ya kuwa gavana wa kaunti ya Isiolo. Weka mkono hivi. Haya, ya mwisho, ya mwisho. Mimi nilikuwa kansela, nikatoka kansela, nikakuwa MCA, nikakuwa majority leader na nikakuwa mtu ambaye anakaa anakula nyama na rais wa Jamhuri ya Kenya. Nafasi ya kukaa na Uhuru Muigai Kenyatta. Ni watu ngapi wako na nafasi ya kupigia Uhuru simu wachukue? Awache mchezo bwana, awache mchezo bwana. Nikaweza watu yangu, nikaweza watu ya Nairobi, nikasaidia Isiolo pia. Yeye amepatiwa nafasi na watu wa Isiolo akakuwa gavana miaka ngapi? Ako na mahali ya kulala. Haya, sera yangu ni kuinua afya ya watu wa Isiolo. Sera yangu ni kumaliza hiyo soko na kupatia wafanye kazi huko. Sera yangu ni kuhakikisha nimemaliza kijiji, vijana wetu wapate kazi na wafugaji maisha yao ibadilike. Sera yangu ni kuhakikisha serikali kuu imepiga lami kutoka hapa mpaka Ma. Sera yangu si kutukana mtu. Mimi naambia ndugu yangu Godana Doyo, sisi ni mandugu. Tuna Tafuta kiti moja, tusifanye wananchi wapigane. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Isiolo inatuhitaji baada ya tarehe 9. Hatutaki wananchi wachukiane. Hata ukichagua ndani, jirani yako ni yule mnakaa na yeye. Tuko pamoja jamani? Hakuna sababu ya mtu kutukana mwingine. Tuko sawa? Mimi nataka yeye aambie watu wa Isiolo County kutoka mwaka 2013 mpaka mwaka 2017 alifanya nini?
Kwa sababu niliamua ya kwamba umoja ni kitu ya maana sana, sio? Wameru ni kabila moja, tuko na Waborana, Wasomali, Wasamburu, Waturkana wote, sio? Tunataka kweli kuongozwa na watu ambao wako kwa mrengo moja peke yake kutoka juu mpaka chini BCE. Mtakubali hiyo kweli? Tunataka siasa ya inclusivity, sio? Ndio maana tukasema mimi na ndugu yangu tukishikana tarehe 9 asubuhi, wameenda nyumba, wameenda wapi? Tarehe 9 asubuhi tunasema tukienda kwa debe ni kuweka, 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 kuweka mpaka ndugu yangu apate, sio? Sisi wote tukishikana tukuwe pamoja, si tutafaulu? Na maendeleo inakuja kwa kila mtu. Hakuna maana ya kugawa watu na nyumba moja peke yake, sio? Kwa hivyo kutoka leo mimi nimeamua kumuunga ndugu yangu mkono.
Nikaribisha Peter Munya. Peter Munya ametufanyia vitu tatu muhimu hapa Isiolo. Ya kwanza, kutoka next week mifugo yetu yote itakuwa inakuwa vaccinated hapa hapa Isiolo. Isiolo North mzima. Airport yetu ina mnajua habari tumefanya ya michezo. Sisi tunataka hii Isiolo iamke yote na tuendelee mbele kama wana Isiolo. Na si mnajua Isiolo, wana Isiolo mimi nampenda. Mnajua nampenda. Mnanipenda. Mngependa nifanye kazi na Guyo? Mngependa nifanye kazi na gavana wetu? Mmesema hivyo? Na mnajua nyinyi ndio kusema nawapenda sana, na mimi naomba kiti ya MP ya Isiolo North ndio tuendelee na hiyo kazi tumekuwa tukiendelea. Ndio tufukuze umaskini, si ndio?
Furahi kuona na kusikia viongozi wale wamezungumza wote wakisema wanataka amani. Amani ni muhimu kwa sababu amani inakupa nafasi ya kufanya biashara zako, ya kufanya kilimo yako, ya kusomesha watoto yako, na nafasi ya kusaidiwa hata na serikali kuenda mbele. Siasa ya vurugu na fitina haipeleki watu mbele, sawa sawa. Na wale wanaishi Isiolo wote ni wana Isiolo. Ile muhimu ni kushikana pamoja, viongozi wote muendeleshe maendeleo ya Isiolo County mbele. Tukasema serikali ya taifa ya Kenya na serikali ya Isiolo iko nafasi ya kutosha. Hakuna haja wasipiganie kiti kimoja alafu tushindwe na wale wa undaku. Mnataka tushindwe na watu wa undaku? Mnataka undaku Isiolo? Isiolo najua mnataka kuendelea na mnajua inawezekana. Kwa hivyo tukazungumza na hawa na tukakubaliana ya kwamba kiongozi huyu Bwana KT na jamii ya Wameru waunge Bwana Guyo mkono, mushikane pamoja, wahusishwe kwa serikali, kwa sababu nafasi ziko za kutosha. Ile iko muhimu ni ile Bwana Guyo amesema ya kwamba atatimiza na atashughulikia wakaaji wa Isiolo wote, jamii zote za Isiolo. Hao viongozi wawili, Raila Amolo Odinga na Uhuru Kenyatta, musikubali kuunga mkono wale watu wanajitenga kwa kabila moja, wakasema wanataka muunge kundi ile imeshikana pamoja kabila zote za Isiolo, na hiyo sio kundi ingine, ni hii familia ya Azimio la Azimio la Azimio la Azimio la. Mimi vile naona sioni wasiwasi yoyote, Bwana Guyo, sioni wasiwasi yoyote. Mimi naona mtamaliza hii kura asubuhi. Mimi najitenga na hiyo. Sawa sawa, sawa sawa. Siasa za kabila moja na siasa cha chuki na fitina haitasaidia Isiolo, ama itasaidia? Itasaidia. Unaona hiyo siasa ya aina hiyo kule Marsabit ile imeleta shinda huko. Hata ukienda watu hawezi lala huko, wote wanahamia Isiolo kwa sababu ya siasa ya chuki. Msikubali kufunzwa siasa ya chuki. Sisi sote ni watoto wa Kenya na Kenya ni ya sisi sote.